Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zimebaki mechi moja moja kwa kila timu kwa maana ya kumaliza msimu huu wa VPL, na kipindi hiki ambapo mechi zina maamuzi mazito ya kushusha timu daraja zimekuwa na tension kubwa, zimekuwa na matukio matata makubwa, kwa sababu kila mmoja anahisi anaonewa na kila mmoja anahisi anataka kushushwa, na matokeo yake malalamiko yanakuwa mengi. Yote hayo malalamiko, mautata yote hayo tunayakusanya, tunaingia nayo kwenye kipyenga cha mwisho kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa kisheria. Na leo tuna mechi mbalimbali ambazo zimechezwa katika raundi ya 37 na 36 na kwenda kuangalia yale ambayo yamejiri, na mtaalamu hapa Osman Kazi fundi anakwenda kutoa ufafanuzi moja baada ya jingine. Bana, salama, mambo kwema?
Mtiania, mambo vipi? Uko vizuri? Salama kabisa? Da, suti iko vizuri.
Mambo mazuri. Umepata kura sifuri, ukaamua usijitangaze.
Sifuri, ndio. Nimepata kura sifuri, ndio.
Ukaamua usijitangaze.
Mtiania nilikuwa mimi wewe hapo.
Wewe Magomeni pale.
Subuti yako. Mimi nishasema mimi sio mwanasiasa, mimi na siasa mbali mbali shehe.
Wamekunyoa. Umechukua fomu kisirisiri sababu ulikuwa huna uhakika.
Mimi sio mwanasiasa. Wewe Ahmed, haya mpira huo hapo, endelea kutia saini.
Alo, sina peni. Alafu
Bwana umekosaje peni?
nikisainigi wago nafuta.
Nafuta she wangu.
Bado ipo nimeona. No.
Mimi sio mtwana kama wewe she wangu.
Bana, moja kwa moja twenzetu kwenye mechi mbalimbali ambazo tumeziandaa leo kulingana na matukio yake, na tuanze na mechi ya Simba na Alliance ambayo Simba ilishusha kipigo kizito 5-1.
Naomba tuondoe, kuna magoli kama Kipenga ingekuwa na uwezo yale magoli yangekuwa yanafutwa, lakini ndo yataendelea kubaki hivyo hivyo.
Sawa, tuanze na
Alliance kweli walifungwa magoli matano, lakini mangapi yalikuwa halali kati ya hiyo?
ndio. Aha. Kuna magoli ya nia dhuluma pale.
Bwana walighaflika tunaweza tukasema, au sivyo?
Wale kafika. Twende tuanze na tukio la kwanza ambapo Simba walipata penalty baada ya mlinda mlango wa Alliance kumchezea madhambi ni Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Hebu tuangalie ilikuwa penalty halali ama
Yeah. Kwenye hii tukio kuna mambo mawili ya kuzingatia.
moja.
Kwanza, kulikuwa na dalili ya kwamba kulikuwa na offside. Luis Miquissone hakuwa offside wakati anaenda wakati anaenda kufanyiwa foul. Lakini pili, je, kweli ilikuwa ni penalty? Sasa tuangalie. Tuanze na ya kwanza.
Sawa.
Je, kweli ilikuwa penalty? Na kama ilikuwa penalty, kwa nini isitoke kadi nyekundu? Kwa sababu Luis Miquissone alikuwa mtu wa mwisho hapa, au sio? Ilikuwa akimtambuka goalkeeper anafunga goli. Kwa nini hakuonyeshwa kadi nyekundu goalkeeper kama kweli ilikuwa ilistahili kuwa penalty? Umeona hapa eh? Naomba niiweke vizuri hapa. Hapa yuko nani mbele ya Luis Miquissone?
Kipa mlinda mlango.
Peke yake, au sio? Kama angemtambuka, kulikuwa na mtu mwingine mbele ya Luis Miquissone?
Amna.
Lakini labda kuna kitu ya huu mpira nao ulikuwa unaelekea sehemu gani? Ulikuwa unaelekea golini au ulikuwa unakwenda pembeni?
Pembeni ya goli.
Ulikuwa unaenda pembeni.
Pembeni ya goli.
Sasa iwe huu mpira ulikuwa unaenda pembeni kama ulivyokuwa unaenda pembeni, unaona mpira baada ya kuchezewa foul, mpira umetoka nje, haukuingia, haukuelekea golini, sawa? Au hata kama ungekuwa unaelekea golini, kwa nini? Cha kwanza, Luis kweli kachezewa foul au hakuchezewa foul hapa? Nataka tuangalie hapa. Yes, hii hapa clip hii hapa itakuwa na msaada mzuri kwangu hapa. Mpaka hapo nani anamiliki mpira?
Miquissone.
Luis Miquissone anamiliki mpira, sawa?
Ndio.
Anaitwa goalkeeper, anaitwa John Mwenda, sio
Mwanda.
Mwanda, John Mwanda. Okay, hapa nani anaendelea kumiliki huo mpira?
Miquissone bado ana hiyo opportunity.
Upo kwenye eneo yake, yeye alikuwa na uwezo wa kuucheza zaidi ya Mwanda, au sivyo?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nini kinamdondosha Miquissone chini hapa? Nini kinachomdondosha? Kichwa cha goalkeeper Au hii hapa kitu gani? Hii hapa
Mkono wa mlinda mlango anacheza mguu wa Miquissone.
umecheza mguu. Kwa hiyo ni hakika kwamba amechezewa foul, au sivyo?
Ndio.
Hakika amechezewa foul kwa kutumia mkono. Sasa kwa nini haikutolewa kadi nyekundu?
Kadi nyekundu.
Sababu pale ilikuwa ni moja tu, kwamba nia ya goalkeeper ilikuwa kwenda kucheza ule mpira.
Ndio.
Akiwa kwenye ile motion, ndio unaona mkono wa goalkeeper umemgonga Luis Miquissone na umemdondosha chini. Kwa hiyo pale ambapo intention inakuwa ya mchezaji aliyefanya makosa, intention yake ilikuwa ni kucheza mpira na sio kumchezea foul moja kwa moja, hapo haitoki kadi nyekundu, inatoka kadi ya njano.
Umemaliza?
Umenielewa?
Umemaliza?
Naam.
Rudisha ile shot ambayo inatuonyesha mkono wa mlinda mlango. Alafu tuone kama ni kweli intention ilikuwa ni kucheza mpira.
Mpira au
Attempt ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira, akawa ameshaukosa.
yes. Sawa. Sawa.
Mkono wa pili wa kipa atajua mwenyewe, akaenda kucheza mguu.
Ambao ni mkono wa kulia, eh? Mkono wa kulia. Mguu wa Miquissone.
Kwa hiyo tayari mpira alishaona ameukosa, akadhamiria kucheza huyu inabidi asiende, akacheza mguu.
Sawa. Kwamba huyu mtu asipite. Sawa. Akapeleka mkono. Sawa.
Kwa hiyo kusema kwamba lengo lake ilikuwa ni kucheza mpira, sawa, hiyo ilikuwa ni dhumuni la kwanza. Dhumuni la pili akawa amedhamiria kucheza faulo nyekundu.
Tunaenda na dhumuni la kwanza, alienda kufanya nini?
La kwanza limeshindikana, akacheza la pili.
Ndio, unasikia?
Kwa hiyo la pili tusilihukumu.
Sisi tunakwenda na kwenye incident kama hii, unakwenda na dhumuni la kwanza.
Kwa sababu angalia ule mkono kaunyanyua.
Dhumuni la goalkeeper awali ilikuwa ni sawa sawa, ule mkono ameunyanyua, au sivyo?
Ndio, ndio.
Yote ile ni katika kwani kwenye kuokoa utatumia njia ngapi kwenye kutaka kuokoa?
Inategemea mpira uko wapi.
Yoyote.
Mpira uko chini, maana yake utatumia njia moja ya kuokoa mpira wa chini.
Yes, position. Mpira huu uko wapi Ahmed?
Uko chini.
Hebu angalia hapa vizuri. Angalia hapa. Hapo mpira unadunda, unadunda.
Sharp, mpira uko chini.
Sawa, kweli mpira uko chini.
Kwa hiyo alipaswa kuokoa mpira wa chini.
Apeleke
Huku alikofuata juu alikuwa na dhumuni la kucheza madhambi.
asiende. Sawa, nakubaliana nawe.
Akisheni. Nyekundu hiyo.
Yeah. Yes. Kwa hakika, kwa sababu ametumia mkono kumblock Luis Miquissone kutoka kwenda kunani, kwenda kufunga goli kwa kunyanyua.
Ndio. Oh, yes.
Yeah, kweli kabisa. Hii hapa inaonekana hapa ame nani hapa inaonekana vizuri zaidi. Huu hapa mkono umepanda juu.
Oh, yes.
Ngoja tuangalie hapa mpaka hapa kulikuwa na nini? Hapa kuwepo na kitu, mpira ushapita hapo, au sivyo? Ya, huu mkono kweli umeenda, ya, na mpira ulikuwa ushapita.
Umeenda juu.
Kwa hiyo alistahili na kadi penalty pamoja na kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Sasa upande wa offside
Ndio. Turudi.
hapo no offside.
Miquissone yuko wapi?
Okay. Tuwape namba, au sivyo? Okay. Anayetoa pass moja Luis Miquissone huyu hapa, namba 2 tuje kwa Alliance.
Huyu sio Miquissone.
Ndio.
Huyu Kagere.
Hapana.
Huyu Kagere ndio, huyu Kagere. Miquissone huyu hapa. No, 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 toa hiyo namba. Mtoa pasi huyu hapa, namba 1.
Yes. Namba 17 ni nani huyo?
Chama.
Chama. Okay.
Huyu Kagere.
Kwa hiyo namba 2, namba 3.
Miquissone huyu hapa. Namba 3. Yes. Sasa hata huyu Kagere mwenyewe pia hakuwa offside.
Hakuwa offside.
Tunamuona huyu huku.
Hayupo offside.
Hii namba 4 imejibonyeza.
Hamna shaka.
Alafu Kagere haku interfere the ball.
Exactly. Yeah, alijiondoa.
Wakati tunapiga yeye akawa ana move.
Yeah. Sawa sawa. Safi sana.
Twende tukio jingine. Tukio jingine, goli la pili la Medie Kagere.
Kaka, achana na goli la pili kwanza. Hii ilizaa penalty.
Ndio.
Au sivyo? Hii tukio ilizaa penalty.
Okay.
Baada ya Medie Kagere kufunga goli alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi Meshak Suda kwa kosa alichokifanya nini?
Ndio. Ndio.
Alinyanyua jezi kisha akaonyesha picha zilizoko kwenye fulana yake, au sivyo?
Kwenye fulana yake. Ndio.
Sasa sheria inatuelekeza nini? Kwa nini alinyanyua jezi? Nakuuliza Ahmed,
Kuna ujumbe wa kwenda kufikisha.
kwa sababu gani alitaka kufikisha ujumbe?
Kwa sababu gani ndo sijui.
Ameshinda goli, ana furaha. Kwa hiyo ule ujumbe kuna watu anawapelekea ule ujumbe, sawa.
Ndio. Sawa.
Sasa sheria inatuambiaje? Laws of the game kwa mwaka 2019 2020,
2020. Sheria mbichi kabisa hizo.
sheria namba 12, celebration of a goal, sawa, ushangiliaji wa goli, sawa, kuna vipengele vyake.
12. Ndio.
Players can celebrate when a goal is scored, but the celebration must not be excessive, choreographed. Celebrations are not encouraged and must not cause excessive time wasting. Maana yake nini?
Ndio.
Kushangilia goli inaruhusiwa, ila
Ndio.
ushangiliaji ule usizidi mipaka moja, na kwenye kuzidi mipaka choreograph manake kucheza cheza, kushangilia ile mara. Tumeona hapa wachezaji wengi wakifunga goli wanacheza kama ngoma fulani au vitu kama hivyo, au sivyo?
Hairuhusiwi ile? Isizidi.
Isizidi, are not encouraged. Watu hawa yes, and must not cause excessive time wasting.
Isivuke mipaka.
Kusiwepo na muda wa kupoteza, sio ushangiliaji wenu uendelee kupoteza muda wa mchezo.
Ndio.
Leaving the field of play to celebrate a goal is not a cautionable offense, but players should return as soon as possible. Kutoka nje ya uwanja, tunaposema nje ya uwanja sio nje ya ukuta wa stadium au nini, nje ya mipaka ya uwanja, mipaka ya uwanja inaruhusiwa, lakini wasitumie muda wa ziada kwenye kule nje ya uwanja.
Ndio. Pitch ile. Field of play, ndio. Anasema should return as soon as possible.
Sasa
Anapaswa kurudi mapema.
warudi ya urudi, sawa.
Kwa nenda akasherehekea alafu mapema urudi. Sawa.
Kingine sasa, huku tunakuja kwenye a player must be cautioned, mchezaji ni lazima aonywe endapo, even if the goal is disallowed, hata kama goli limekataliwa, for endapo climbing onto a perimeter fence, kwenda kule kwa washabiki, kupanda juu ya uzio, sawa, or approaching the spectators, au kuwakaribia wachezaji.
Ndio. Limekataliwa. Ya uzio.
Sasa kuwakaribia ni kama mimi hapa tumekaribiana kabisa hapa, unaona, sio nimekuja mpaka hapa hapa, bado mimi sijakukaribia.
Wachezaji gani sasa?
Wachezaji hawa nani aliyefunga goli pamoja na wale wa ndani ya uwanja pamoja na wale wa technical bench, sawa, wanasema or approaching the spectators, asi wakaribie washangiliaji, sawa.
Kwenye uzio. Okay. Okay, sawa.
A manner which causes safety and or security issues, au ushangiliaji ambao utasababisha usalama wangu au usalama wa washabiki, unasikia, ukavunjika.
Ndio.
Gesturing or acting in a provocative, derisory or inflammatory way, yani ushangiliaji wowote ambao utaleta hamasa ya yes, ya kukosekana kwa nani hii, kwa amani, sawa.
Wenye kutoa alama, gesture.
Covering the head or face with a mask, kufunika uso kwa kutumia hizi mask au kitu, or other similar item, sawa, kitu ambacho kinafanana na mask ukaziba, ambayo ukawa labda unawadhihaki washabiki, sawa.
Item.
Removing the shirt or covering the head with the shirt, anaondoa shati yake, sawa, au anafunika kichwa chake.
Kichwa.
Sasa hapa alichokifanya Medie Kagere, yeye kanyanyua tu t-shirt ya jezi yake akaonyesha picha.
Ndio.
Kwa hiyo hii Kwa mujibu wa sheria haikustahili kutolewa kadi ya njano, lakini alichotakiwa kufanya mwamuzi Meshack Suda angeandika kwenye report form yake kwamba Medie Kagere baada ya kufunga goli la kwanza alinyanyua jezi yake na akawa ana t-shirt ambayo ilikuwa na picha ya watu.
Sawa. Ndio. Jumbe. Sawa. Mzozo uko hapa. Removing the shirt.
Removing the
Kuondoa shati.
shirt, yeah.
Sasa kuondoa kwa namna gani? Umeondoa.
Navua, yani naivua kabisa, sawa, na navua koti yangu, sawa. Hiyo ndio kuondoa, sawa, ya kulivua kabisa.
Kulivua kabisa. Na hiyo uliyofanya wewe
Hapa bado sijaivua, yani hapa nimefunua, lakini ningeivua moja kwa moja, yani unaiondoa moja kwa moja, yani hujaivaa.
umefunua.
Kwa maneno mengine hujaivaa.
Removing the shirt.
Removing the shirt, yes.
Kulitoa kabisa.
Yes.
Ila kufunua hivi inaitwaje?
Ukaifunua mpaka juu ya kichwa, ndo hii, or covering the head with the shirt, au anafunika uso wake kwa kutumia hiyo jezi, kitu ambacho Kagere hakufanya hilo.
Okay. Aha.
Sawa. Kwa hiyo ile haikustahili kadi ya njano, ilistahili mwamuzi aandike tu kwenye report, unasikia, alafu FA ingeamua kwa mujibu wa kanuni zake.
Sawa.
Sawa kaka,
Tumeelewana hapa.
ni kiasi ya kukumbushana kidogo.
Muhimu na ndio kazi kubwa ya kipenga cha mwisho.
Goli 5 naanza kuzipunguza mimi,
Twende tukatazame goli la pili.
naanza kupunguza magoli 5 ya Simba siku hiyo. Sawa, hapa goli zuri kabisa hapa amefunga Kagere, au sivyo? Kuna dalili yoyote ya offside?
Tap.
Kuna dalili yoyote ya offside hapo?
Mpira bado hujafika hapo kwa mtu wa pasi.
Eh? Kuna dalili ya offside hapo?
Hapo offside ipo.
Eh?
Kagere.
Kagere alikuwa kwenye kichwa imeingia ndani, imeingia ndani zaidi ya defender wa
Kichwa, miguu yote ni Alliance.
Alliance. Kagere huyo hapa. Sawa. Alliance huyo hapa. Unaona dhahiri kabisa kichwa cha Kagere kimeinamia ndani zaidi kuliko. Kwa hiyo kama kipenga kinatumika kupunguza magoli, goli moja limepunguzwa hapo.
Lakini mtazame line 1 aliposimama.
Labda tuangalie kitu kimoja. Angalia position ya assistant referee line 1.
Ndio.
Hapo yuko kwenye sehemu sahihi kabisa. Sawa. Huyu hapa tumpe namba, au sivyo?
Na sio sahihi sababu yuko na Kagere.
Yuko sahihi kwa sababu second last defender huyu hapa.
Na sio second last defender, yuko na Kagere.
Sheikh, hapa ukiangalia kwa haraka yani unamwona kabisa yuko sambamba. We kuna tatizo ya nafasi. Umeona hapa eh? Wala usiname, usipate shida kuinama Ahmed.
Akiwa mtu namna yake ya kutafuta kuona.
Unasikia? Ina maana mimi urefu wangu unanisaidia zaidi.
Kila mtu ana namna yake, zingatia hiyo.
Hapa ukiangalia, angalia position ya assistant referee na defender huyu hapa, unaweza ukasema alikuwa sawa kabisa.
Okay. Sawa. Wako sawa. Wako sawa. Wako sawa.
But hii move zilipigwa pasi haraka haraka hapa, kama unaona hapa
Inaenda kwa Kahata.
imeenda kwa Kahata, unaona yeye ana move. Sasa kwenye kumove, unasikia attention yake nadhani ilihama kwa second last defender huyu hapa, na hata ukiona it is very close, hata tukimlaumu, hii ndio unaweza ukasema kosa la kibinadamu.
Yeah. Yeah.
Sawa, sio ile mtu amezidi kabisa alafu sawa shango.
Ni kosa la kibinadamu ambalo limewaathiri binadamu.
Exactly. Lakini kumbuka wamefunga magoli 5. Sawa.
Yani hilo lilikuwa la pili, manake hili la pili lilizaa mengine matatu.
Kwa hiyo hii moja unasikia? Yeah.
Yani la pili hilo likawaua Alliance.
Aha.
Ni kosa la kibinadamu lililowadhuru binadamu.
Lakini ile ya nani ya kwanza ambayo ilizaa penalty, ile ndio iliyoanza kwa Alliance.
Lipuli tunahama hapo kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo tukitoa hilo moja na baki manne. Msiba uko pale pale.
Kama
Lipuli dhidi ya Azam, penalty hii. Duchu huyo.
Bwana huyu Duchu taarifa anakuja mjini.
Safi sana. Maendeleo. Sio?
Yeah.
Why penalty? Kwa nini penalty?
Tuangalie angalie.
Kwa nini penalty?
Mechi ilikuwa na kiatu hii. Azam atasimulia.
Sasa wanafanyaje?
Azam atasimulia.
Bwana, kwa nini penalty? Ahmed, why penalty? Why, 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 why penalty?
Hiyo gonga heda.
Why penalty? Why penalty?
Dumaye Frank amecheza mkono.
Kwa nini?
Umemgonga.
Si yuko kwenye movement, si alikuwa anakimbia. Miko anakimbia hivi.
Anakimbia kama anapaa.
Anakimbia hivi. Au sio?
Penalty.
Kwa hiyo hakika ilistahili kuwa penalty.
Asitucheleweshe huyo. Yeah.
Hakika kabisa ilistahili kuwa penalty. Na kwa nini imestahili kuwa penalty? Ametanua mkono wake. Kwa hiyo ameongeza size ya mwili wake.
Ndio. Ya mwili. Okay.
Law 12 nani handball inatuambia unapoongeza size ya mwili wako. Sasa kuongeza size ya mwili wako sio kula sana na kunenepa, bali ni kutanua mikono katika njia ambayo sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo hongera kwake mwamuzi wa mchezo huu, alispot a very nice handball.
Okay.
Ya hongera kwake.
Penalty halali kwa hiyo.
Ilikuwa ni penalty halali kabisa, ingawa walikosa.
Haya. Sasa kosa hao ni shida zao wenyewe binafsi.
Au sivyo?
Lakini ukiangalia, najua hii sheria inapaswa kutazama vile vile. Sababu hakuna namna mtu, hebu rudisha ile picha. Hakuna namna mtu kakimbia namna hii.
Of course, of course.
Yule ana move.
Yes.
Na uwezo lazima move uache mikono.
Na anavyo move, ndo maana wamekwambia kabisa fouls wameweka kwenye category ngapi? Tatu.
Ya kwanza.
Careless, reckless, excessive force.
Hiyo.
Hii inadondoka kwenye careless.
Kiasi. Sasa utakimbiaje mtu?
Bahati mbaya. Kuwa makini, kuwa makini unapo.
Rudisha ile picha. Rudisha ile picha.
Sawa.
Mwangalie, mwangalie. Ona anavyokimbia. Ona, na ndivyo binadamu anavyokimbia.
Ehe.
Huyu anapiga kichwa.
Aha. Ahmed, angalia vizuri. Angalia movement ya mkono.
Ona, umeona?
Angalia hapa. Angalia anavyokimbia. Shusha mikono yako, usituzibe.
Sawa.
Sawa eh? Angalia hapo, mkono umetanuka kwenda pembeni, kaupeleka pembeni.
Nyuma.
Sawa. Alikuwa anakimbia, mikono ilikuwa inaenda vizuri hivi, lakini alivyoona mpira unakuja ameutanua ule mkono.
Hiyo sheria hiyo tutakaa na FIBA tuone tunaifanyaje.
Mtakana nani?
FIBA.
Sio FIBA, IFAB.
Ni nani? Nani?
IFAB.
IFAB
International Football Association.
Association.
FIBA nadhani ni something to do with basketball. Sawa bwana.
Sawa. Hebu tutazame tukio la Chirwa penalty, mechi hiyo ya Lipuli.
Kaka, una nani hii? Una munkar leo. Foul ya kwanza hiyo inahitaji maelezo?
Maelezo muhimu.
Eh? Hii inahitaji maelezo? Ah? Nani anamiliki mpira? Mwasa amefanyaje? Mkono wa nani hii? Mkono wa Mwasa kwenye mgongo wa Chirwa umefanyaje? Ahmed?
Ndio.
Eh? Mkono wa Mwasa kwenye mgongo wa Chirwa hii hapa. Unaona hapa anachokifanya?
Asukuma.
Hapo hapo ndio tunapata impact nzuri. Unamwona amemsukuma.
Anasukuma.
Clear penalty, clear penalty. Hii naye ilistahili kabisa kwa penalty ambayo sijui mwamuzi labda aliona kwamba mkono wa nani hii wa
Hakuona labda. Hakuona tuseme hivi.
sijui. Yeah, inawezekana pia.
Hakuona. Ndio hayo ndo hayo ni ilistahili kwa penalty Lakini haikutolewa.
Ilistahili kuwa penalty. Ilistahili kuwa penalty, yeah. Haikuwa penalty, yeah.
Hebu tumalizie na tukio la mwisho, Lipuli goli.
Ahmed, hii goli nyewe mlilizungumzia hapa kwenye uchambuzi eh?
Ndio.
Offside au sivyo?
Was clear offside.
Very clear offside au sivyo? Ahmed, mlimchumia mtu dhambi.
Sasa kweli we.
Nakwambia kipenga huwa haikopeshi she.
Twende.
Kipenga huwa haikopeshi. Inampa mtu Haki anayostahili.
Tuonyeshe hiyo haki sasa. Unaona Materazzi yule mfungaji? Unaona?
Namuona sana. Angalia wewe sasa. Mimi wala siangalii Sheikh. Is he offside? Ahmed, is he offside? Mwangalia defender wa nani hii?
Ni Nado yule. Nado yuko mbele zaidi
Ya nani?
ya Materazzi.
Is he offside? Goli offside Ahmed?
Da.
Ahmed, jibu swali, nimekuambia mumemchumia mtu dhambi.
Sio offside.
Ahmed, sema kwa kujiamini, kwa sababu nilikuwa nawasikiliza mimi. Nikasema, jamani, mbona mimi namuona kule cross inapopigwa, mbona namuona mtu?
Anza upya.
So Sheikh, mstari sichori mimi.
Huu mstari wako hujapinda kweli?
Mstari unachorwa na libero. Hata uiname uweke kichwa chini miguu juu.
Hebu rudisha nani? Hapa tukatumia hata siku mbili hapa.
Potelea mbali. Potelea mbali, tunapunguza siku za kwenda kwenye finali ya Azam Sports Federation Cup. Kitu cha kwanza nataka ujiulize kitu kimoja Ahmed.
Ndio.
Leo mimi nimejiandaa vizuri sana.
Vizuri.
Sawa.
Ndio.
Angalia wakati cross inapigwa, mwangalie kwa nini kinamfanya anakwenda mbele kufuata mpira? Nini kimemfanya aende mbele? Kama alikuwa kwenye offside position angesubiri ule mpira uje umkute, lakini unamwona kabisa Materazzi anakimbia kwenda mbele kuucheza ule mpira. Kama alikuwa mbele angeusubiri, sio?
Unajua huu mstari wako ndio unaleta nani hiyo?
Huu mstari ndo umeondoa utata. Kwa sababu gani? Angalia corner flag ilipo, angalia position ya Nado sema alipo. Huyu yuko nyuma, yaani unaona kabisa yuko nyuma kabisa. Alafu huu mstari sio matakwa yangu mimi Osman Kazi. Sawa? Hichi ni tunatumia utaratibu gani kwa hiyo?
Hebu rudisha nyuma, rudisha nyuma kidogo.
Kaka, tutarudisha
Kidogo, yani kidogo sana, kidogo sana. Kidogo sana. Ehe.
hapo.
Unamuona alipo.
Kamera gani tunaitumia Ahmed? Kila siku kaka na kuimbia wimbo huu.
Hapa anaonekana yuko
Kamera iliyotumika ni ipi? Kamera ya katikati ya uwanja. Uwanja wa Samora hauko rafiki kuweza kuweka kamera za offside. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa tutatumia kamera gani hapo? Na kama tunatumia kamera ya nani hii ya katikati ya uwanja, aliyoko karibu lazima ataonekana mbele. Lakini tunapochora mistari ya libero, ukae ukijua kuna engo nne za uwanja lazima uzifit. Kwa hiyo engo moja inaenda kwenye corner flag hii, nyingine itakuja kwenye mstari wa penalty area, nyingine itakuja kwenye mstari wa goal area. Yote unaifit, alafu ndio libero inameza ule uwanja.
Da.
Ikisha meza uwanja, ndio sasa wewe unaicommand kwamba mstari wako wa libero unauleta mpaka wapi, na huuzungushi zungushi kama unavyotaka wewe Ahmed.
Play.
Sawa?
Na. Kwa hiyo huyu ameonekana yuko mbele kwa sababu
Kamera iliyotumika, kama tungetumia offside kamera, unamwona kabisa yuko nyuma, lakini
na sawa. Leo nimekuvulia kofia eh.
imeeleweka Sheikh? Utazidi kunivulia sana kofia Ahmed,
Bana, tuanze unaenda wapi? Hatujamaliza. Tukapata break, tutarejea.
si ndio tunaenda kupata?
Tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Osman Kazi. Ndio, tumerejea tena, bado tunarindima kwenye kipenga cha mwisho tukitazama matukio mbalimbali ambayo yamejiri kwenye mechi za VPL. Na sasa nakwenda kuangalia mechi kati ya Mwadui dhidi ya Yanga, na hapa tukianza na tukio la penalty. Osman Kazi yuko ndani ya nyumba, mimi naitwa Ahmed Ally.
Ilikuwa tukio la mapema sana. Nilifurahi kumwona kocha Khalid, kuna jina mmempa kocha
Khaidi Adam.
Khalid Adam, ndio kuna jina nilimsikia Mpenja kama sikosei, Mpenja sijui nani, kocha bonge kuliko wote.
Basi kama ni mpenzi.
Hivi ni kweli yeye ndo bonge kuliko wote?
Yes. Ni kweli ana afu ndio.
Ha? Okay.
Anafukuzana na nani kwenye ubonge hapo?
Mgunda.
Yes, Juma Mgunda.
Alafu kocha mwingine
Wengi wengine mwembamba.
nani?
Yani alukso sana.
Look.
Lukso.
Nani wa Simba anaitwa nani huyo? Vipi kaka, mbona umeguna? Eh? Mbona umeguna? Okay, tuangalie tukio hili hapa. Well, Adeyum Saleh, mkombozi wa Yanga kwenye mechi ya jana.
Ndio.
Bana, Nduda alijisikiaje baada ya ile goli?
Nduda, eh? Sijui kama atakuwa ameamka kwanza.
Bana, haya. Ipo hivi. Tulikuwa tunazungumzia hapa
Hii penalty haikutolewa ye?
handball.
Si ndio?
Mwadui kwenye hii mechi kwani walipata penalty?
Hawakupata.
Hawakupata eh? Ilistahili penalty, haikustahili?
Inastahili
Kwa nini? Kuna tofauti gani ya mkono wa Adeyum na mkono wa Dumayo?
Wadumayo. Hakuna tofauti. Wote wame extend size of the body. Wametanua miili yao. Mkono haukuwa kwenye natural position, eneo la asili.
Sasa kwa nini hapa penalty haijatolewa? Ana sprint referee, good. Okay. Sawa. Position yake hii. Na tukio linapotokea, unadhani hajaona? Eti unadhani
Hebu tuangalie sura yake kwanza. Ameona. Ameona. Oh, ndio maana anafuta. Umeona? Anasema
kaona hiyo tukio, but
ameona, kaona Adeyum kashika, lakini yeye ameona sio penalty. Ndio maana anakataa.
ilikuwa ni penalty dhahiri. Je, assistant referee?
Penalty halali. Sijui nini kilimkumba.
Tumesema hivi, assistant referee atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambayo mwamuzi hajaliona. Huyu anasema yeah,
Lakini si unaweza ukamuita ukamshauri? Uruhusiwi?
unaruhusiwa. Yeah, angeweza kunyanyua bendera akatingisha, au sivyo?
Si unaweza ukapiga flank yako juu. Yule angekuja, bana vipi?
Yeah.
Bana yule kanawa. Inaruhusiwa, si ndio?
Yeah, ruksa inaruhusiwa. Kwa hiyo wote wawili, dakika ya 3 ya mchezo, penalty kuelekea Yanga.
Naye confidence ndogo. Wote wawili. Yep.
Kweli kweli, penalty kuelekea Yanga, dakika ya 3, Dar es Salaam.
Sasa mtu. Sasa unawa.
Si Dar es Salaam, uwanja wa Taifa,
Kwa hiyo akiwa da, wakiwa uwanja Taifa,
Mwadui mgeni, tunampaje penalty?
wadhulumu. Wadhulumu kwa sababu
Yani mimi ninajaribu kufikiria walichokuwa wanafikiria marefari.
No, najua
Sio kwamba mimi nasema sheria inasema hivi.
mwamuzi hakufikiria hivyo, lakini wacha nikuonyeshe alichokosea.
Mimi nimesema nafikiria.
Nipe video. Nipe video.
Ehe.
Muona move inakwenda huku na yeye anakokimbilia.
Yes. Yes. Sahihi, sahihi.
Sasa hivi vipi?
Sahihi kabisa. Engo ya mwamuzi hutakiwi kwenda sehemu mpira ule, haswa zone ambaye assistant referee wako yupo.
Yupo, okay.
Unatakiwa kwenda sehemu ambayo ule mpira unauona vizuri na assistant wako pia unamwona vizuri. Kwa hiyo position hii aliyokuja ilikuwa sahihi.
Okay. Sawa.
Ilikuwa sahihi.
Anyway, nimekuelewa.
Yeah.
Alichotafsiri tu ni kwamba sio penalty. Yaani yeye kaona Adeyum kashika lakini haistahili kuwa penalty.
Lakini ilikuwa penalty.
Ilikuwa penalty ila yeye ametafsiri sio penalty.
Sawa.
Sababu gani? Anajua. Tukatazame Lamine Moro offside.
Goli la Lamine Moro lililokataliwa. Nakumbuka baada ya mechi alimhoji mwamuzi bwana, alimhoji assistant referee. Bwana, goli langu lile vipi bwana, offside gani ile? Sawa. Nikaona bwana, ngoja tuje nalo.
Ndio.
Jezi namba 27
Kaseke Deus.
wakati anapiga cross, tuwape namba, sio?
Ndio, ndio.
Tuwape namba. Wakati anapopiga cross tayari Molinga, Lamine. Sawa. Huyu Ditram.
Ndio.
Au sivyo? Wakati Kaseke anapiga cross, namba 2 na namba 3 tuliowapa sisi kwa maana ya David Molinga na Lamine Moro tayari wako kwenye offside position.
Molinga na Lamine. Ndio.
Kwa hiyo wakati Mpira ulipotoka mguuni kwa Kaseke, hakika Lamine Moro alikuwa kwenye offside position.
Offside.
Tupate picha hii hapa. Unaona? Hakika alikuwa
Offside.
offside. Kwa hiyo assistant referee maamuzi mazuri hapa, alichukua maamuzi sahihi kabisa ya kukataa hilo goli.
Maamuzi. Safi. Kazi nzuri ya line 2.
Haya,
Twende tukatazame tukio jingine, Yanga na penalty kwenye mechi hiyo hiyo dhidi ya Mwadui FC.
Mbisa hakumchezea foul hapa Kaseke kweli? Eti
Tuone.
Mbisa hajamchezea foul hapa Kaseke.
Tuone, tuone, tuone.
Hii hapa. Huyo Kaseke anakwenda, anaona pasi imerudishwa, ameenda,
Hajaguswa.
hajaguswa.
Kila mtu kapitana zake hapo.
Hajaguswa. Lakini kwa nini hata kama angekuwa ameguswa, mwamuzi hapa kuna kitu alihukumu tofauti.
Ambacho ni
Unamwona? Unaona macho ya Molinga anajitetea. Angalia anachokifanya Molinga hapo. Amefanyaje?
alimshika mtu hapo asiende.
Asiende na unaona macho yake amepunguza kasi yake ili Kaseke aweze kuwahi ule mpira.
Ana Kaseke apite.
Kwa hiyo alifanyikiwa Molinga kumzuia center half wa Mwadui, ambayo ilisababisha
Wa Mwadui. Okay.
foul ambayo mwamuzi aliona vizuri hiyo.
Safi sana kwa maamuzi. Faisal Salum goal dhidi ya Mwadui FC.
Ahmed, goli uliona vizuri?
Tuone sasa hivi vizuri tena.
Faisal Salum anafunga goli, anamtizama assistant referee kule, anaona bendera iko chini, anakwenda katikati, anaendelea kwenda kushangilia. Sasa hebu naomba tuangalie hapa. Hapa vipi hapa? Okay. Mpigaji cross ni nani?
Ngasa.
Enjoy soka. Eh?
Shibobo Master.
Sawa. Hapa yupi kati ya namba 2 na namba 3 ni Faisal Salum?
Namba 3, namba 2, namba 2.
Namba 2 ndio Faisal Salum.
Ndio.
Sawa. Wako kwenye offside position yeye pamoja na mwenzake?
La. La hasha.
Hawapo. Huyu ni nani huyu? Namba 4.
Sijui nani. Ila ni mchezaji wa Yanga.
Lamine Moro huyo. Huyu ni Lamine Moro.
Mimi I'm not sure. Ila ni mchezaji wa Yanga.
Ni Lamine Moro. Sawa. Yuko kwenye offside position, hayuko kwenye offside position?
Yupo kwenye offside position.
Hakika yupo kwenye offside position.
Hakika. Ndio.
Sawa. Sasa goli kafunga nani?
Faisal.
Kafunga goli. Sawa. Faisal alikuwa offside.
Hapana.
Huyu sijui ni nani huyu. Sijaweza kumtambua.
Molinga.
Molinga. Molinga. Sawa. Huyu ni Molinga. Molinga hakuucheza huo mpira, na hata angeucheza hakuwa offside.
Ndio.
Lakini unakumbuka kanuni za offside? Kanuni za offside zinasemaje? Mchezaji atahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea endapo
Akiuingilia mchezo. Akiuingilia mchezo.
ni mojawapo ya vipengele. Lamine Moro kaingilia mchezo, hajaingilia?
Ameingilia. Ameingilia.
So kilichotakiwa kifanyike nini?
Offside.
Lamine Moro alitakiwa ahukumiwe offside.
Au sababu aliruka kujaribu kucheza mpira akaukosa.
Aliruka, kuruka kwake kuucheza ule mpira, kuruka kwake kunasababisha goalkeeper wa Mwadui anashindwa, anapoteza timing ya kwenda kucheza ule mpira.
Apotee.
Kwa hiyo mchezaji aliyekuwa kwenye offside position, sawa, kwa mujibu wa sheria, so kwa mujibu wangu mimi au wewe Ahmed.
Mbona najuai?
Kaka, washabiki wa mpira hawana maana Sheikh, watasema kazi bwana. Hapana,
Mambo magumu niachie mimi.
endelea nayo.
Alikuwa offside Lamine Moro na aliingilia mchezo kwa kuruka, kutaka kucheza ule mpira akaukosa.
Okay, sawa,
Kuruka kwake licha kuwa ameukosa mpira, lakini tayari amedisturb timing za mlinda mlango, na hizo timing ambazo zimedisturbika za mlinda mlango zimemnufaisha Faisal Salum, anakuja anafunga goli.
umeweka vizuri Ahmed. Kuna mtu alinitumia comment, nimemsahau, mshabiki wetu mmoja mkubwa akisema bwana, tena ya walikuwa wanazungumzia goli la Lipuli hili, walikuwa wanazungumzia goli la Lipuli.
Ndio. Ndio.
Akaambia bwana, wewe umesema mwanafunzi wako amekuiva, lakini ile goli zuri kabisa ya Lipuli, yeye anasema offside. Bwana, hebu nenda kama anzishie darasa upya. Nikamwambia hapana shehe, engo ile nilimwambia engo inachanganya kidogo, ile inahitaji utulivu na lazima mwalimu awepo pale aweze kumsaidia.
Ile kuna changanya. Ile kuna changanya. Ile kuna changanya. Ile kuna changanya. Ile huwezi kumlaumu mtu. Ile ngumu.
Kwa hiyo nashukuru umeiweka vizuri. Hii ilitakiwa ihukumiwe offside.
Offside.
Nilichoshangaa ni kitu kimoja, position ya assistant referee ilikuwa sahihi kabisa.
Yeah.
Utaona wakati mstari wa libero utakapojitokeza yuko pale pale. Ilikuwaje
Kilichomchanganya mwamuzi, yani kilichomchanganya kwamba aliyefunga goli hakuwa offside.
movement ya wachezaji? Hakugo
Ndio kilichomchanganya yeye, hakutafsiri haya ambayo ya Lamine Moro.
offside ya okay. Yeah.
Na hata ukiwaangalia wachezaji wenyewe wa Mwadui hawakulalamika kama ni offside.
Okay. Hawa yes, offside. Yes.
Aliyelalamika amelalamika kama kafunga kwa mkono. Nyanyua, nyanyua.
Inawezekana, inawezekana.
Yani play picha.
Nataka tuangalie position. Unaona position yake ndio alikuwa sahihi kabisa na second last.
Second last defender.
Kwa hiyo angeweza kumuona kwamba Lamine Moro clearly alikuwa amezidi.
Yeah. Sasa unajua ni
Hii sisi tunayo mistari, wenzetu mistari hawana. VAR yao
Sema hata analalamika maana mkono.
ndio hivyo. Yeah, ndio hivyo.
Yes, ni ngumu na
Ni kosa la kibinadamu kama ilivyokuwa kwa goli la nani, la goli la pili la Simba.
la simu inahitaji utulivu sana, kwa sababu mwisho wa siku aliyefunga ametoka mbali.
Yeah. Utulivu mkubwa sana. Yeah, kweli kabisa. Yeah.
Kwa hiyo yani hawezi kumlaumu moja kwa moja mwamuzi kwenye hilo.
Ndio, ndio.
Ni kosa gumu sana. Ni kosa gumu sana ndio, lakini mwisho wa siku ni makosa ya kibinadamu ambayo yanaathiri binadamu wengine.
Mimi huwa kinachonisikitisha ni kitu kimoja.
Ndio.
Makosa kama haya yanayofanyika, ukimwona kocha Khalid Adam anavyoiandaa timu yake, alafu juhudi zake anakuja anakosa point, timu yake inabaki kwenye zone ya kushuka daraja.
Ya kushuka daraja.
Jana wamepata matokeo dhidi ya Biashara.
Yes, jana wamempiga Biashara goli moja safi.
Mimi nilifuatilia mpaka dakika ya 85, ilikuwa bila bila.
Alifungwa usiku.
Usiku uwanja wa Mwadui Complex kuna taa.
Kwenye mpira kuna dakika wanazitaga usiku. 80 kwenda mbele waga ni usiku.
Okay, sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwenye mechi hii, kabla hatujahama, kwenye mechi hii Mwadui alinyimwa penalty, alafu Yanga akapewa goli la offside. Sijui unaweza kuelewa eh? Kwenye mechi hii Mwadui alinyimwa penalty, Yanga alipewa goli la offside.
Okay. Okay.
Tukiamua kulitoa goli lao moja, matokeo yanabaki 1-0.
Kama kipenge ingekuwa inabadilisha matokeo sawa.
Ina mamlaka hayo, ingekuwa 1-0, alafu na ile penalty tufanye wangepata, ingekuwa 2-0.
Ahmed, unafaa kuwa babu. Unafaa uitwe babu sasa hivi.
Tumalizie tukio la mwisho kwenye mechi kati ya Yanga na Mtibwa Sugar.
Jana bwana, nilikuwa nasikiliza maoni ya Das Nundas. Das Nundas Msemaji wa Yanga
Nugas.
Nugas. Oh, bwana, kaka nimeenda mbali.
Nugas na Das Nunas jamani, hii nchi. Mimi najua Das Nunas zimefuka tena upya, wazee wa makamanda, wazee wa barua ndefu.
Unajua mimi nilikuwa mshabiki mkubwa sana wa kundi la Das Nundas na ule wimbo wao wa Kamanda Sio.
Ndio.
Mimi nilikuwa mshabiki mkubwa wa wimbo ule.
Utaniambia baadaye, eh? Tuendelee hapa hapa lakini.
Sauti hiyo sina.
Tuendelee.
Bwana, nilimsikiliza Nugas akisema makambo kambo,
Makando kando.
makando kando, eh? Kama hii hapa kwamba
Penalty.
moja kati ya maamuzi ambayo mwamuzi Meshack Suda hakutoa ni penalty ambayo Yanga walistahili kupata. Sasa nikajiuliza, hivi tukio la Yanga kudai penalty si ndio hii? Ha? Is this a penalty?
Amna penalty hapo.
Eh?
Amna penalty. Labda tuambie tumkate mikono Abdul Halim Humudi.
Eti hii
Amna penalty.
hapa, hii penalty. Serious.
Labda tumkate mikono Humudi acheze bila mikono
Tuondoe, kwa sababu sheria inasema unatumia mikono kuongeza size ya mwili.
ya mwili.
Yeye ameji
Yani ile size ya mwili yenyewe ameipunguza.
au sivyo? Amejifinya.
Ndio.
Bwana, hapo unataka hii mikono iende wapi?
Tumkate acheze bila mikono.
Basi tu wakati wote wote 22 tu wakati mikono.
Sawa. Tu wakati wapinzani tu wa Yanga tuachie, wakitanua hivi kama Adeyum ikimgonga hapa inakuwa sio penalty. Kwa hiyo wakati wapinzani.
Ahmed, acha uchokozi Ahmed. Bana, mechi ya leo bana, kuna mambo kidogo nimeona mechi kati ya Coastal Union na Simba, lakini bahati mbaya kama unavyojua maandalizi ya kipenga cha mwisho yanahitaji
Sawa. Yanahitaji jicho. Jicho.
la tatu. Sasa kuja nayo leo, mtanuia radhi, tutakutana wiki ijayo, au sivyo Ahmed?
Sawa. Bana, tumefikia tamati ya kipenga cha mwisho.
Bana, leo mbona tunafikia tamati ya baridi baridi sana? Ahmed, vipi? Au ndio mambo ya kupata zero? Au kwa sababu umepata zero?
Wewe Magomeni una mshikaji hata mmoja wa kupigia kura eh? Bana, mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Osman Kazi, na wiki ijayo atakuwa hapa tena kwa ajili ya kuangalia mechi za mwisho za round ya 38 za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wakati huo tutakuwa tunajua nani ameshuka daraja, nani anakwenda playoff, nani amebaki salama. Kwa heri